إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, siku hii huwa inakuwa ni siku muhimu sana, ni siku kubwa ndugu zangu kwetu sisi, ni siku adhimu kwa sababu ndo siku ambayo tunakutana Waislamu, na sio kukutana hivi hivi, bali tunakutana kupeana habari njema kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ajalie kikao chetu cha leo kiwe ni cha kheri na baraka. Allahumma amin. Ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, leo hii tutakuwa na mazungumzo yanayosema fadlu tarbiyat auladi almuslimin, ubora wa kuwapa malezi watoto wa Kiislamu, ubora wa kuwapa malezi watoto wa Kiislamu. Ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba kila mwanadamu amepewa masuhulia na Allah tabaraka wa taala, bila kuangalia mtu huyu ni mwanamume au mwanamke, lakini amepewa masuhulia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumepewa masuhulia makubwa ya kuwalea watoto wetu katika malezi ambayo ni sahihi. Kila mmoja analea, lakini je, unawalea watoto wako katika malezi sahihi au unawalea kama vile unavyowalea kuku? Na baadhi ya watu wanadhani kwamba kuwalea ni kuwapa chakula, kuwapa mavazi, kuwapa sehemu ya kuishi, basi hii ndio malezi. Hii sio tafsiri sahihi, wala hii sio maana malezi. Masala ya kuwapa chakula, mavazi na sehemu ya kuishi, hizi ni wajibati, ni jukumu la mtu, wala sio katika malezi. Swala la malezi ni kuwapa akhlaq alhasana, kuwapa tabia njema, tabia nzuri, tabia ambayo inapendeza na dini ya Kiislamu au imeelekezwa na dini ya Kiislamu. Lakini ndugu zangu, lazima tufahamu kwamba tunapofikiria kupata watoto waliokuwa wazuri, tunataka tuwalee watoto wetu katika malezi yaliokuwa mazuri, tuwape tabia njema. Tunataka mtoto atakayekuja baadaye awe mtoto mwema. Basi lazima tupate msingi kupitia watu hawa wawili ambao tutaanza nao kwenye mazungumzo. Tunalalamika sana, watoto wanakuwa na tabia mbaya, watoto sio wema, watoto kadha, watoto wanaua baba zao, watoto wanawatukana mama zao, lakini hatujaangalia chanzo ni nini, tumekosea wapi? Ukitaka upate mtoto aliyokuwa mwema ambaye atapokea malezi mazuri, basi mchagulie mzazi wake. Kama ni mwanamume, basi mchagulie mama yake ambaye atakuwa mlezi wa ule mtoto.
Mchagulie mama yake. Na kama ni mwanamke basi mchagulie baba ambaye atakuwa mlezi wa watoto wako. Lakini si mradi tu umemkuta huko mtaani umemchukua, umemkuta huko mtaani umemzoea. Ukiwa na utaratibu wa kuzoazoa huo, basi hawezi kupatikana mtoto yote ambaye atakuwa na tabia njema. Na kuna watoto wataenda kutushtaki mbele ya Allah tabaraka wa taala kwamba huyu baba hakunichagulia mama. Tutaenda kushtakiwa. Hili pia tujiandae. Kuna watoto wanaharibika, wataenda kutushtaki kwa Allah tabaraka wa taala. Kisa ni kwamba wewe kama baba, kama mwanaume hukumchagulia mama yake sahihi. Umeenda umechukua tu umeweka ndani bila kufikiria kitakachokuja kitakuja kitu gani. Lakini pia mwanamke naye hakumchagua mwanaume wa kuishi naye ambaye ni baba wa watoto wake. Kamkuta huko mtaani, kamuokota, akamtambulisha, huyu ndo atakuwa wa kwangu, huyu nimemchagua mimi, bila kuangalia tabia yake ikoje, lakini pia mfumo mzima wa maisha yake ukoje. Kwa hiyo tunaanza kuharibu kupitia misingi hii miwili. Mama na baba ndo wanaharibu misingi, alafu mwisho wa siku tunalalamika kwamba hatuna watoto waliokuwa wema. Kwa hiyo sehemu ya msingi ni hii. Kama tunataka malezi yawe mazuri kwa watoto wetu, basi tuanze na mama aliyokuwa bora, lakini pia tuanze na baba aliyokuwa bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Mwanamke anaolewa kwa sifa nne. Yaani yule ambaye unafikiria ndo ndoto zako, basi awe na sifa nne. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akaorodhesha sifa hizo, akasema limaliha. Na watu wakiona ameanza na mali, basi wanadhani kama ameanza na kitu muhimu sana. Mwanaume anaweza kuolewa kwa mali yake. Tunaweza kumuoa mke kwa sababu ya mali yake, limaliha. Lakini lijamaliha, sifa nyingine ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza akasema lijamaliha, kwa uzuri wake aweza kuolewa huyo, kwa uzuri wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema akasema wali hasabiha, na mwanamke anaweza kuolewa kwa nasabu yake. Tunapozungumzia nasabu pia tuelewane ndugu zangu, kuna watu hawaelewi. Ukisema nasabu mtu anafikiria ni ule ukoo mkubwa ambao una silsila sana, kwamba huu mathalan hapa kwetu tunasema ukoo fulani ndio mkubwa zaidi katika mkoa wetu. Hiyo sio maana yake. Wale hasabiha, kwa maana na nasabu yake, tabia za kule ambako ametokea yule mwanamke ndio unaweza kumuoa, sio kwa sababu ya silsila ya ukoo kwamba hawa ukoo wao ni mpana sana, mkubwa sana, wako wengi sana. Hilo sio, ila ukoo wake, watu hawa wana adabu, watu hawa akhlaqi yao ni nzuri, watu hawa maadili yao ni mazuri, basi hiyo ndio wanataka uangalie, wala sio ukubwa au silsila ndefu ya ukoo wao. Hapana. Kwa unaangalia mashangazi, mababa wadogo, mababu, tabia zao zikoje, hapo unaruhusiwa kuoa mwanamke. Yani ukiona kwamba pazuri basi oa. Anakuja kutengeneza kizazi kizuri, anakuja kuwatoa mashehe, anakuja kuwatoa watoto ambao wana adabu, watoto wenye tabia nzuri ambao watajitambua. Hata wewe ukiondoka leo hii watakuwa wanajua baba yetu ameondoka, tuna wajibu gani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhat, akasema walidiniha. Na sifa nyingine akasema mwanamke anaolewa kwa dini yake pia, kwa dini yake, sio dini nyingine ya Masihia, la, dini ya Kiislamu. Tunkahu almar'atu lidiniha, kwa dini yake ya Kiislamu anaolewa mwanamke, ana tabia nzuri, vile anavyoonekana ndo alivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia mkazo hapa akasema fadhfar bidhati din tarbat yadak, mchague mwanamke mwenye dini aloleleka vizuri, ambaye amejipamba na tabia njema za Kiislamu, basi utapata faida, mikono yako haitopata hasara, bi maana wewe hutopata hasara katika maisha yako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wake zetu wawe katika hawa ambao hatukupata hasara. Ndugu zangu, unapotaka watoto waje wazuri wenye tabia nzuri, lazima umchague mama mzuri. Unapotaka watoto waje wazuri wenye tabia nzuri, lazima mchague mwanamke, lazima mchague baba mzuri.
Sio kama sasa hivi watu wanakutana mabarabarani, wanaokotana, wanaanza kuishi, alafu baadaye wanasema tunaenda kusaini kwa wazazi. Sasa hapa ndo tuliposhindwa. Watakaotokea ni mfano wao, watakayezaliwa ni mfano wao. Maana yake wamekutana barabarani na wao watakuwa ni watu wa barabarani, hawatakuwa na tabia njema hata mara moja. Na tusidhani kwamba miujiza ya Allah tabaraka wa taala inakuja kwa watu kama sisi. Miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaenda sehemu maalum. Kuna wazazi wote si Waislamu, lakini wanazaa mtoto ambaye anakuja kuwa ni alimu mkubwa, mpiganiaji mkubwa wa dini ya Kiislamu. Sasa wewe usijifananishe na hao. Hiyo ni mipango ya Allah tabaraka wa taala, anataka kuonyesha ukubwa wake. Usikasema mbona amezaliwa tu pale, mama yake sio Muislamu, baba yake sio Muislamu, lakini amezaliwa shekhe pale. Ndiyo, sio wewe sasa, sio wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutuelezea kwamba tuanze na misingi ipi ili kupata kizazi kilichokuwa bora, akasema maneno yafuatayo: idha jaakum man tardawna dinahu wa khulquhu fankihuhu. Tena hapa ndugu zangu, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapokujilieni kijana wa kiume, kijana wa kiume, akaweka sharti akasema man tardawna dinahu wa khulquhu, ambaye mnaridhika nyinyi na dini yake na tabia yake. Akasema fankihuhu, muozesheni huyu kijana, mpeni mke. Kama mkiridhika tabia yake na dini yake, muozesheni, muozesheni, mpeni mke. Mmeridhika nyinyi, dini yake iko, tabia yake iko, muozesheni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema atakapokujilieni kijana anaswali swala tano muozesheni. As-salawatul khams la yakfi, swala tano hazitoshi kumpima mtu kwamba huyu anafaa kuingia mlangoni kwangu. Haifai, haitoshi, haitoshi swala tano. Fi akhlaq, kuna tabia ambazo zimejificha ambazo hatuwezi kuzijua. Swala tano inaweza ikawa inamuonyesha madhahiri ya msikitini basi, lakini akifika nje na tabia chafu kupindukia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema idha jaakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu au fankihuhu, atakapokujilieni kijana ambaye nyinyi mnamuona tabia yake ni nzuri, dini yake ipo inaonekana, fazawijuhu au fankihuhu, muozesheni, mpeni mke. Kwa nini? Mkimuozesha mtu kama huyu, lazima zao linalotokea baadaye ni zao la watu wema, watu wazuri, watu wanaojitambua. Lakini ukimwozesha kwa mtu tu, ili mradi mtu tu, basi wanaotokea watakuwa mfano wake yeye. Na hili ndo ambalo tumezama sana ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi katika malezi ya watoto wetu, kama wale ambao hawajaingia katika ndoa, vijana wapo. Usifikirie kupata mwanamke aliyokuwa mzuri, wala usifikirie kupata mwanamume ambaye ana magari na utajiri mkubwa. Fikiria unampata nani ambaye anakuja kuwa mama wa watoto wako, mlezi wa watoto wako, msimamizi wa watoto wako. Unakuja kupata baba wa watoto wako, msimamizi mzuri wa watoto wako. Nani? Sio anaokotwa barabarani, wala sio miujiza. Hili masala ambaye yanahitaji bidii ya hali ya juu. Na hapa ni wachache sana ambao wanamuomba Allah tabaraka wa taala, ni wachache sana. Wengi tukishaona basi hisia ndo zimetangulia, lakini kumbe cha msingi lazima tumtangulize Allah tabaraka wa taala, atupe khiari. Ya Rabbi, nimemuona fulani na fulani, Mwenyezi Mungu naomba khiari yako. Mwenyezi Mungu anakupa khiari ukiwa na thika na dua yako, basi Mwenyezi Mungu anakupa khiari. Atakwambia wote uliowachagua wote wala hawafai, wote hawafai. Lakini ukijipeleka tu kichwa kichwa, basi kila utakayemuona utaona anakufaa. Lakini omba istikhara kwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni wanaume na wanawake wote, fanyeni hivyo, ili baadaye ukiingia katika ndoa unaingia na mtu ambaye muda wote itakuwa furaha kwako, lakini pia itakuwa furaha kwa watoto. Sisi ndugu zangu tuna masuhulia makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, wala sio fahari ya idadi ya watoto tuliokuwa nao, lakini tuna masuhulia makubwa sana. Angalia yanayotokea katika maisha yetu ya kawaida. Angalia mambo yanayotokea. Nadhani kuna clip Ya binti mmoja miaka 19 imesambaa kupita kiasi, ikimwonyesha jinsi anavyofanyiwa vitu vya kinyama kabisa. Nyinyi mnadhani kitu gani? Tumeacha taratibu za Kiislamu, tumeenda kwenye taratibu zingine kabisa. Taratibu za Kiislamu zinahitaji malezi ya karibu, maangalizi ya karibu kwa familia yako. Kama ni mwanamume anatakiwa awe karibu kuanzia na mke wake, alafu awe karibu na watoto wake. Kibaya zaidi, kina baba tunagawa, tunasema malezi nyinyi bwana, nyinyi wanawake ndio mnalea, sisi tunatafuta. Nani alowapeni kibali hiki? Nani alowapeni tiketi hii kwamba wanaolea pale ni wanawake, wanaosimamia watoto ni wanawake? Nyinyi mnatafuta tu riziki mnaleta, imetosha. Haijawahi kuwa hivyo ndugu zangu. Tuna masuhulia makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, na tutaulizwa katika hili. Sisi ni wachunga wa kila alokuwa chini yetu, na kuna baadhi ya wanaume hapa hata kwenda kuchungulia ile kwenda tu kwamba watoto wangu wa kike wamelala pale, watoto wangu wa kiume wamelala pale, ile kwenda kugonga, jamani, nimekuja kuwatembelea, nataka niwaone, hatuna utaratibu. Hizi ni mila za kijahili hizi. Huwezi kujua wale watoto wana michezo gani wanafanya. Yawezekana usiku mzima wanacheza, hawalali hata kulala, wewe hujui. Ukishaona huna jukumu hili la kuangalia, kuwatembelea watoto wako mara kwa mara wa jinsia zote, ukajipa mipaka, umefeli katika malezi, umefeli. Wewe utakuwa unasimamia, sio unalea, utakuwa unasimamia. Si kama ng'ombe. Ng'ombe wewe umlei, unamsimamia. Mbuzi umlei, unamsimamia. Kuku umlei, unamsimamia. Lakini mwanadamu hayuko hivyo. Mwanadamu ana akili na utashi. Akiona unamfuatilia yastahi, anaona haya, mbona baba leo ananiuliza hivi na hivi na hivi? Kwa nini? Yawezekana kuna kitu amekiona kwangu. Kwa hiyo kama mwanadamu anajirudi, na kama kulikuwa kuna ushetani unaanza kumwelemea, basi ule ushetani anastaidh, anaomba kinga kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wengine wanakuwa na haya na wazazi wao, hata kufanya machafu wanaogopa kwa sababu ya haya wazazi wao. Na makosa makubwa ambayo tunayo sisi kina baba, tumeweka mpaka watoto wana sehemu yao ya kuishi na sisi tuna sehemu zetu. Watoto wana sehemu yao ya kuongelea na sisi tuna sehemu zetu za kuongelea. Utamaduni huu ni utamaduni wa kikafiri, sio utamaduni wa Kiislamu. Utamaduni wa Kiislamu ulipokaa wewe baba na watoto waje wakae pale, bila kujali jinsia ni ya kike au ya kiume, kaa nao, ongea nao, cheka nao, lakini waweke karibu zaidi. Sisi tumeweka mipaka watoto, yani mpaka wanatuogopa. Wakisikia baba anagonga mlango anarudi, anasema yes, mambo sasa yameshaiva, mambo yameiva, amerudi. Wanachofikiria ni kusikia matusi, ukali, vurugu na nini, lakini kumbe sio hivyo. Kina baba hawako hivyo wala hawataki kuwa hivyo. Na hapo sasa unapoteza hichi kizazi. Hutojua matatizo yao wala hutojua mabaya yao. Mwisho wa siku utaona watoto tu wanakusanyika pale. Anauliza nani? Anaambia mjukuu wako. Huyu nani? Huyu ni mjukuu wako. Huyu nani? Mjukuu wako. Umefunga milango wewe, walikuwa wakusimulie, wanaogopa kusimulia kwa sababu ulivyojiweka wewe. Tuwe na utamaduni wa Kiislamu. Tuwe na utamaduni wa Kiislamu, ndo malezi yanayotakiwa. Wala hatuwezi kuulizwa tulikuwa wakali kiasi gani, hatuwezi kuulizwa na hili. Tutaulizwa, je, tumewaleaje watoto wetu? Misingi ya ukali sio malezi hata mara moja. Ukijiweka hivyo basi itakuwa hujui malezi. Lakini ndugu zangu, kuna baadhi ya kina mama pia wamezidi kufanya laana, kuwalaani watoto wao. Yaani kuna muda unajiuliza, unasema mbona mtoto amekuwa kichaa? Mbona mtoto hasikii? Kuna siku litamka laana, ndio hiyo ambayo inammaliza mpaka sasa. Siku ulimtamkia, wewe mbwa wewe, nimekwambia usirudi hapa. Sema elewa. Kumwambia mtoto wako mbwa wewe ni laana ile. Wewe shetani wewe.
Ibilisi mkubwa wewe, unamuita mtoto wako vile. Alafu baada ya muda unataka huyu mtoto akibadilika uanze kufikiria kuna watu wamesababisha kubadilika kwake. Ni wewe ulisema maneno. Wakati unasema wewe mbwa wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anapokea dua pale, ndio muda alikuwa anapokea dua, basi ile ikapita moja kwa moja. Atakuwa na tabia za mbwa hivyo hivyo, wala hawezi kwepa. Uliposema shetani wewe, Mwenyezi Mungu alikuwa anakubali dua za watu pale na ya kwako ikapita ikakubalika. Kwa hiyo mtoto wako atakuwa shetani. Ibilisi. Unaposema kwa ibilisi wewe, hebu niondokee hapa, Mwenyezi Mungu ndo wakati ule alikuwa anapokea dua. Sasa ile dua inapitiliza, mtoto wako atakuwa na tabia hizo hizo za kiibilisi. Kwa hiyo pia tuepuke kuzungumza maneno makali na watoto wetu, kusema maneno mabaya mbele za watoto wetu, hata kama wametuudhi, basi tufunge. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Angalia Allah tabaraka wa taala azungumza, anatuonyesha masuhulia tuliokuwa naye kama masuhulia makubwa. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu nyinyi. Tuziokoe nafsi zetu sisi sote. Lakini akasema wa ahlikum, na watu wetu, wake zetu, watoto wetu. Sasa hivi mtu anaweza kuamka salatul fajr mathalan, anaamka yeye kama yeye, yani yeye ndo anawakilisha wenzake. We baba anawakilisha watu wote waliolala pale kwako, wewe ndo unaamka peke yako, unatawadha, unaswali, alafu ukitoka huko nje unasema mimi naswali swala tano bwana. Swala tano unaswali, alafu hao unawaacha, unamwachia nani? Hao unawaacha, unamwachia nani? Bado tuna masuhulia makubwa. Tumwamsha mke wako, amsha watoto wote, mwende mkaswali. Ndio maana yake qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na watoto wenu, na wake zenu, na watoto wenu. Wapendeleeni kheri watoto wenu muda wote, wao wanamtaja Allah tabaraka wa taala. Unakuta watoto muda wote wao ni miziki tu na wasanii ndio wanaowafahamu, lakini hawamfahamu sahaba wala hawamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika maneno yake, anasema wa'muru ahlaka bis-sala wastabir 'alaiha, waamrishe watu wako kuswali, wastabir 'alaiha, lakini pia uwe na subra katika hii swala ya ibada. Uwe na subra, sio jambo dogo. Masuhulia tuliokuwa nayo sisi ni makubwa, lakini angalia tunafanya mangapi, tunaacha mangapi. Tunawaacha hawa ambao ndio kizazi chetu kinakuja, tunawaacha, hatuna muda nao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza kuhusiana na malezi ambayo tunatakiwa tuwalee. Ndugu zangu, mada yetu ni fadhila ya kuwalea watoto wetu katika malezi ya Kiislamu. Tunapata fadhila gani? Tunapata faida gani? Hebu nifuatilie. Ukimlea mtoto wako ipasavyo, kwanza wewe mwenyewe utakuwa na saada fi dunia, wewe utakuwa na furaha katika maisha duniani. Ukimlea mtoto wako ipasavyo, utakuwa na saada fi dunia, utakuwa na furaha ya maisha haya ya dunia. Hiyo ni kitu cha kwanza, utakuwa na furaha ya maisha yako ya duniani. Wewe mlee tu mtoto wako vizuri, alafu mkute pale amekaa anasoma Qur'ani, anasoma hadithi, anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara kazungumzia historia ya masahaba. Utahisi kitu gani katika moyo wako? Unahisi saada, furaha kubwa sana katika maisha ya dunia. Na hii sio muujiza, lazima ufanye bidii. Lazima ufanye bidii. Lakini faida nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ala jariyatain hatta tablugha jaa yaum alqiyama ana wa huwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayewalea mabinti wawili, mabinti wawili, maana yake watoto wawili wa kike. Naomba mnielewe vizuri sana kwenye pointi hii ndugu zangu, hasa wale kina baba, kina baba kama mimi. Atakayewalea mabinti wawili mpaka wakafikia kubaleghe na baadaye wakaolewa wakiwa salama. Anaweza Kiswahili kinaeleweka, wakaolewa wakiwa salama, maana yake hawakuziniwa hawa watoto mpaka walipoolewa wakiwa salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam achukua dhima, anasema jaa yauma alqiyama, mtu huyu atakuja siku ya kiyama, ana wa huwa, mimi na yeye tutakuwa hivi peponi.
Mimi na yeye tutakuwa hivi. Kwa nini? Katika dhima, jukumu ambalo amelitekeleza ipasavyo ni kuangalia wale watoto wake mpaka wamebaleghe, mpaka wameondoka nyumbani kwake, wako salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika hao. Unapokuwa na usimamizi mzuri wa familia yako au watoto wako, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia malipo makubwa huko mbele. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atusimamie katika hili, kwa sababu hakuna jambo kubwa kama kuwalea watoto. Hakuna jambo kubwa kama malezi. Hii ni miongoni mwa faida ambazo sisi tunapata. Je, haya malipo anapata baba, anapata mama? Wote wanapata. Wote wanapata. Wote wanapata. Lakini la msingi ni kwamba muwasimamie watoto wenu, hata kama ni watoto wa kiume, hawajafanya uchafu huko nje, hawajawaletea dosari yoyote mpaka wamefikia baba tunataka kuoa, baba tunataka kuoa, tumeshafikia umri wa kuoa, wakaoa salama bila kuwachafua mabinti wa watu kule, basi ujue una malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Usifurahie watoto wako sikia amepiga mimba kule, katia mimba pale, usifurahie hiyo kitu, ni mbaya sana. Leo hii tunaona kama fahari, mtoto wangu kazalisha pale bwana, kijana wangu kazalisha kona pale, kijana wangu ana watoto wawili kule nje. Hii sio fahari, huu ni upuuzi. Huu ni upuuzi wa hali ya juu sana. Sio baba mwenye akili anaweza kuzungumza kitu cha namna hii, wala sio mama mwenye akili anaweza kuzungumza, mtoto wangu rijali bwana, ana watoto wawili wako pale bwana kwa binti fulani. Unadhani ule baba anahisi nini? Wale wazazi wa binti ule wanahisi nini? Wanaumia, mtoto wao kuchafuka. Kwa hiyo hili kila mmoja winalo kwenye malezi. Fikiria watoto wako wasije wakatoka kule, alafu wakule na wao wakatoka wakaja kufanya uharibifu kwako. Hii lazima kila mmoja kae nalo. Kwa hiyo kwenye malezi, ndugu zangu, tuwaweke karibu watoto wetu, tena ukaribu wa hali ya juu. Kina baba ambao nyinyi hamna muda wa kuongea na mabinti zenu, yalowakuta mnaweza kusimulia. Kuna vitu vimetokea bahati mbaya, umejitahidi kadiri alokuwezesha Allah tabaraka wa taala, lakini umeshindwa. Hili ni jambo jingine. Lakini umelegea, watoto washakuwa wakubwa hawa bwana, wacha tu bwana, hata akirudi saa 5 saa 6, potelea mbali, atajua wenyewe. Hiyo wewe ni masuulu mbele ya Allah tabaraka wa taala, utajibia tu, utajibia. Yani warudi usiku na wewe upo, walale huko maporini na wewe upo, utaulizwa na Allah na utajibia. Kwa kumalizia hotuba yetu ya leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun lira'iyatihi illa harrama Allahu alayhi aljanna. Ndugu zangu, hadithi hii inatuhusu sisi sote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote, ma min abdin, hakuna mtu yoyote, yastarihi Allahu, atakayepewa uchunga, atakayepewa jukumu la kuangalia au la kulinda, raiyatan, akapewa uchunga huo na uangalizi huo, bwana linda hiki, tumekupa amana, waangalie hawa watoto, waangalie mabinti hawa, waangalie vijana hawa. Yamutu yauma yamutu, akafa ile siku anakufa, wa huwa ghashun, na yeye akiwa amefanya ghishi, hakuwalea chochote watoto wake, hakuwaangalia watoto wake hata kidogo, hakuwatafiti usiku na mchana. Yeye ni mtu wa kuingia na kulala na kutoka, wala hakuulizia hali za watoto wake zikoje, tabia zao zinabadilikaje, hakujua. Mpaka watoto wote wanabaleghe, yeye hana habari kama watoto wanabaleghe, wanatoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Mabinti wanabaleghe, yeye hana habari, ni watoto wake, lakini yeye hana habari. Mwangalie mtu, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yamutu yauma yamutu wa huwa ghashun liraiyatihi, akafa siku anakufa na yeye akiwa amefanya ghishi, maana yake hakuwajibika liraiyatihi, katika usimamizi wake hakuwajibika. Illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa mtu huyu atakuwa ameharamishiwa pepo ya Allah tabaraka wa taala, hawezi kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala. Kosa kubwa alilofanya ni kwamba anta tadkhul wa takhruj bidun An tandhura ila al-usra abna banat, wewe kazi yako ni kuingia na kutoka, huwezi kuangalia familia yako. Je, hawa wamelala kwa wakati mwafaka? Hawa wamelala kwa wakati? Hawa wameamka kwa wakati? Hawa sasa hivi wanabadilikaje? Hawa wanabadilikaje? Wewe una habari? Mpaka baadaye wewe unakuja kufa, hujafanya jukumu lolote katika majukumu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, hii hadithi hii inasema illa harama Allahu alayhi aljanna, katika hadithi nyingine anasema illa lam yajid raihata aljanna, isipokuwa mtu huyu hatopata raiha. Raiha, harufu ya pepo hawezi kupata huyu. Harufu ya pepo hawezi kupata, hata harufu ya pepo hawezi kupata. Maana kuna watu, unajua, unaweza usile chakula lakini ukaambia una harufu nzuri ya chakula, lakini hutopata hata harufu ya pepo, hutopata hata harufu ya pepo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe wasimamizi tuliokuwa tumetimia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin.